Jina naitwa Dorcas Gatumi Murige kutoka Miomponi, Nkondi Ward, na ni Tharaka Nithi. Iko Tharaka Nithi. Nataka kusimulia maisha yangu vile imekuwa. Taaluma yangu ni uandishi wa habari na nimefanya hiyo kazi kwa miaka 2. Nilikuwa nikifanya kazi pale Royal Media Services kwa miaka 2, mwaka wa 2009 mpaka mwaka wa 2011, na nimekuwa hapo nikifanya kazi ya voicing, nilikuwa na present shows, lakini kwa changamoto ya maisha nikapata familia, nikawachana na kazi, nikaanza kuishi kwa nyumba, nikifanya kazi zile za nyumbani kama mama mwanamke wa nyumba. Hiyo mnaelewa kama vile wamama wanarudi nyumbani wanafanya kazi zile. Nikaona maisha inaendelea kuwa vizuri, si nikaachana na professional yangu nikarudi pale nyumbani. Lakini kukaja maisha ikakua ikabadilika baadaye, nikarudi sasa kuhangaika na mambo ya nyumba, nyumba yangu ikaharibika, nikarudi nyumbani kwetu hapa Tharaka Nithi. Nilikuwa naishi pale Nairobi, lakini kwa sasa naishi hapa Tharaka Nithi. Kama mlivyoona hapo awali, nafanya kazi vibarua kwa shamba, nafanya ile kazi iko angalau niweze kulisha watoto sababu niko nao. Nimejaribu kung'ang'ana na maisha yangu, nimefanya bodaboda. Mimi ndio mwanamke wa kwanza, wale wanawake walikuwa wa kwanza kuendesha zile electric bike hapo Nairobi. Watu wengi wananijua hiyo mtaa ya Nairobi, kila mahali nilikuwa naendesha pikipiki. Lakini kwa sasa nikaona bado tunakorofishana na mzee wangu, nikaamua kurudi kwa nyumbani kwetu, na kwa sasa nafanya vibarua na vile nimerudi hapa nasikia nahisi ya kwamba naweza rudia ile taaluma yangu, na ningependa sana mahali popote nikipata nafasi nitang'ang'ana kurudia taaluma na ning'ang'ane kuendeleza kufanya kazi ambayo nilipenda zaidi. Kwa sasa vile nataka kusema ni kwamba mtu ambaye yote alikuwa anajua kazi yangu yenye nilifanya, kwa sasa natamani nifanye kazi yoyote ile yenye ambayo inahusikana na taaluma yangu. Kwanza pale Bwana Macharia alikuwa amenipatia kazi wakati ule kwa Royal Media, na natamani hata angekuwa mmoja wa kutazama video hii, ningefurahia angenipatia kazi yoyote, hata kama ni ya kupanguza pale, kuosha. Hata si lazima nikae pale kama mwanahabari, naweza fanya tu kazi hata kama ni kuosha, kupanguza, kufanya vitu ambazo zingine zinasaidia kurani hiyo station yake, naweza shukuru sana. Hata mtu mwingine ambaye yeyote mahali ananitazama na anaweza pata usaidizi kwangu, ningefurahia akinipatia kazi ili niweze kusomesha watoto wangu ambao nilirudi nao nyumbani kwetu.